Young Africans waanza vurugu, Young Africans waanza fujo kuelekea mwishoni mwa msimu huu, na tunafahamu inapoisha ligi linafunguliwa dirisha la usajili. Sasa Young Africans tayari wameshapeleka maombi kwa mchezaji kutokea kule Afrika ya Kusini. Unaambiwa Young Africans wapo katika mazungumzo na striker Khanyisa Mayo anayekipiga katika ligi kuu ya South Africa. Mayo katika michezo 26 amefunga mabao 12 na kutoa pasi mbili za mabao akiwa analingana na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns. Huyu ni moja kati ya kinda ambaye anachezea pale ligi kuu ya South Africa, anaitwa Khanyisa Mayo akiwa na umri wa miaka 24, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari kweli kweli, akiwa amecheza michezo 26 na kufunga mabao 12 huku akiwa ametoa asisti mbili za mabao. Kwa hiyo jumla Mayo anahusika kwenye mabao 14 katika michezo ambayo amecheza ile 26. Khanyisa Mayo mmoja kati ya washambuliaji hatari pale katika ligi kuu ya South Africa ambao Young Africans wapo kwenye mazungumzo. Mayo akiwa anashindana na mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns kwenye level ya ufungaji. Kama Yanga watafanikiwa kumpata Mayo, basi moja kwa moja wanaenda kufungua milango kwa mmoja mawinga wao akiwemo Bernard Morrison ambaye mkataba wake unakwenda mwisho, lakini pia Tuisila Kisinda ambaye inasemekana kwamba huenda Yanga wakaachana naye. Kwa hiyo Mayo ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, umri wake ni miaka 24, lakini amefanya wonders sana kwenye ligi kuu ya South Africa, kitu ambacho Young Africans wameamua kwenda kumfuata na kuanza naye mazungumzo. Hapo awali Yanga walianza mazungumzo na winga Kinzubi yule wa TP Mazembe, lakini naona kama tayari wameshabadilisha mwelekeo na kwenda kuvamia Afrika ya Kusini kumtaka Mayo, mmoja wa wachezaji wenye kasi, mwenye uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuchopwa, ana uwezo wa kufanya kila kitu uwanjani. Ni kama unavyomwona Bernard Morrison, ila huyu ana kasi zaidi ya Bernard Morrison. Ana akili ya kufunga kama ya Fiston Mayele, ni mzuri sana kwenye kutoa pasi, mtulivu, amekuwa akifanya vizuri sana kwenye ligi kuu ya South Africa. Akiwa ni top scorer namba 2, akiwa amelingana mabao na mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Mayo kama Yanga ataweza kufanikiwa hapa kumpata, dakika atakuwa amepata jembe. Profesa Nasreddine Nabi bado yuko kwenye mbio za kuendelea kutengeneza timu yake ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja nazidi kuwa bora zaidi na kupiga zaidi ya hatua. Yanga bado wana matumaini ya kutaka kucheza wa makundi ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja, licha kuwa msimu huu tayari wana asilimia kubwa ya kuicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini bado wanatamani wapate nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho wapinzani wao Simba Sports Club imekuwa ni utaratibu wao kucheza makundi na kucheza hatua ya robo finali, lakini wao Yanga bado wana kiu kubwa ya kuhakikisha kwamba wanacheza makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga wanaendelea kuimarisha kikosi chao chini ya Profesa Nasreddine Nabi akiwa anamtaka Mayo, mshambuliaji kutoka kule Afrika Kusini, lakini huku milango mingine ikiendelea kufunguliwa kwa wachezaji ambao wameonekana hawawezi kupata nafasi. Na wachezaji gani hao? Tusubiri tuone mpaka mwisho Young Africans watakuja na balaa gani.